Hujambo na karibu tena katika taarifa zetu. Gavana aliye matatani Mheshimiwa Kawira Mwangaza wa kaunti ya Meru siku ya leo ameweza kutuma vitisho pamoja na onyo kali kwa MCAs wa eneo hilo ambao hapo awali waliweza kumtishia kwa kuandika mkataba wa kuweza kumng'oa mamlakani gavana huyo. Katika ripoti yake, Kawira Mwangaza aliweza kufunguka ya kuwa vitisho vya MCAs hao havitaweza kumtia presha, na akasisitiza ya kuwa sio jukumu la MCAs kuweza kupewa au kushikilia hazina na pesa za wodi. Gavana Kawira Mwangaza alifunguka ya kuwa ameweza kumwandikia barua spika wa eneo hilo pamoja na mwenyekiti wa hazina eneo hilo la Meru na kuweza kuuliza kama kuna haki ama sheria yoyote inayosema ya kuwa MCAs wana jukumu ama haki ya kuweza kupatiwa hazina za wodi kibinafsi katika wodi zao.
C.
Hata hivyo, Gavana Kawira Mwangaza pia aliongezea na kusema kama bodi hizo itaweza kukubali ya kuwa wana haki ya kupatiwa hazina hizo, basi yupo tayari kuwapatia MCAs wa eneo hilo la Meru shilingi milioni 100. Nikirejelea onyo ama vitisho alivyoweza kuviandika Honorable Kawira Mwangaza kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook, aliweza kunukuu na kuandika hivi: "I am ready to give MCAs 100 million once I'm given a go ahead. Be happy now. Meanwhile, bring it on. Mtajua hamjui. Kaende kaende, 10 bila breaks, get used." Huo ndio ujumbe ama onyo aliyoweza kuwapatia Kawira Mwangaza MCAs wa eneo hilo la Meru, akiwaambia kuwa meanwhile watajua hawajui, kaende kaende. Swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media.
Swali.
Je, una lipi la kusema kulingana na ripoti zake Kawira Mwangaza? Uwanja huo wa comment section ni wa kwako.